Wapendwa, tunaendelea kuwasalimu na kuwashukuru kwa nafasi nyingine njema na nafasi ambayo ametupatia siku ya leo ya kupata kujifunza neno lake. Hivyo basi, kabla ya kuendelea, tuweze kujiweka mikononi mwa Mungu ili Mungu aweze kutuongoza katika fundisho letu la leo. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Baba yetu kwa usimamizi wako na uongozi bora. Umekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yetu, ukitupatia kibali cha kuendelea kuwa wazima. Jina lako lihimidiwe. Tunaomba basi utusaidie, utusamehe mara ambapo tumekutenda dhambi, tutakase. Tunapoenda kupata kujifunza neno lako, tunaomba liweze kutuongoza. Tujalie haya kwa uwezo wako na kwa rehema zako, kupitia jina la Yesu tunaomba tukishukuru, amina. Wapendwa, siku ya leo tunahitaji kujifunza neno la Mungu kama kawaida yetu, na siku ya leo somo letu linatuambia jinsi Mungu anavyowatazama watu wake duniani. Mungu anawatazameje watu wake duniani? Katika fundisho hili tunataka tuulize maandiko, mbingu zinawachukuliaje watu wake, au zinataka wafananeje, au zinataka waweje? Hilo ndilo somo. Na tutasoma mafungu ya Biblia. Biblia ndio ituongoze ili tuweze kuona kwamba tunapokuwa tunaikiri imani kwamba sisi ni watu wa Mungu, ni taifa la Mungu, ni watu gani, tuwe tunajua maandiko, Mungu anataka nini kupitia haya maandiko. Katika neno la Mungu, baada ya kuwa dunia hii imeingia kwenye dhambi, Mungu ameendelea kudhihirisha fadhili zake kupitia viumbe wanaoitwa binadamu. Lakini kuna mazingira ambayo malaika wamekuwa wana sehemu kubwa sana ya kushughulika. Kwa hiyo malaika na wanadamu wameendelea kuwa sehemu kubwa ya kudhihirisha ufalme wa Mungu katika dunia hii. Tunavyo visa vingi kwenye maandiko vinavyozungumzia jinsi ambavyo malaika walijidhihirisha katika matukio tofauti tofauti kwa lengo la wokovu wa wanadamu katika nyakati hizo mbalimbali. Wapo malaika waliotumwa kumjulisha Lutu habari za kuangamia kwa mji wa Sodoma. Malaika walitumwa kwa Ibrahimu kumpa taarifa za maandalizi ya hiyo Sodoma, kisha hao malaika wakaenda mpaka kwa Lutu. Wapo malaika waliotumwa kuja kuleta habari kwa Mariamu kwamba angechukua mimba. Wapo malaika waliotumwa kuja kuwaambia Yusufu na Mariamu wahame kwenda Misri kwa ajili ya usalama wa Kristo mtoto. Wapo malaika waliokuja kufungua gereza wakati Paulo na Sila wakiwa gerezani, Petro akiwa amefungwa naye. Kuna huduma nyingi ambazo kimaandiko zinatudhihirishia kwamba malaika na wanadamu ni sehemu kubwa katika kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Sasa siku ya leo tunataka tuulize Biblia, wanadamu wao maandiko yanawasema Mungu anawatazama katika mtazamo gani? Bila kwenda mbali, Mungu anawachukulia watu wake ni nuru ya ulimwengu. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, neno la Mungu linasema ya kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ni kwamba baada ya wanadamu kuwa wameanguka dhambini, kuna watu ambao makusudi na wengine sio makusudi waliamua kugeuka na kwenda upande wa pili, yaani upande wa adui shetani. Kwa hiyo tayari baada ya kuwa dunia yetu imeingia kwenye hali hiyo, wapo ambao wameendelea kuwa upande wa adui, wapo ambao wameendelea kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu. Sasa hawa ambao wanajenga sehemu ya ufalme wa Mungu, maandiko yanazungumza kwamba Mungu anapowatazama anasema wao ni nuru yake. Lakini dhana ya kusema ni nuru, fungu la 16 linatoa maana halisi ya kuwa nuru. Maandiko yamesema vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, Wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Maandiko yanapozungumzia nuru, yanamaanisha ni kila ambacho wanakibeba watu kinachodhihirishwa na kwa nje kupitia matendo. Kwa hiyo Mungu anapowatazama watu wake anawafananisha na nuru. Anawafananisha kwamba matendo yao wanapaswa wayafanye, lakini yakiwa yana aksi utendaji ambao kama yeye angekuwa hapa angeutenda. Kwa ndio maana watu wa Mungu wanaitwa ni nuru. Na matendo ya shetani au wayatendayo walio upande wa pili wa adui yanaitwa ni matendo ya giza au ni matendo ya mwili. Ukipandisha juu kidogo kwenye fungu la 13, kuna jambo hapo zuri la kutusaidia. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Kwamba kuna kielelezo kingine ambacho Mungu alikitumia, Yesu alikitumia katika kuwasilisha taifa lake. Alisema nyinyi ni chumvi ya dunia. Akauliza swali kwamba chumvi hii ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Maandiko amesema haifai kabisa ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Na ni kweli, jambo linalo likiharibika likiwa limefanywa na mtu anayesema ni mtu wa Mungu huwa ni baya sana. Ni afadhali afanye yule ambaye sio mtu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anawatazama watu wake kama nuru ya ulimwengu. Tunapozungumzia hili, hakuna kitu cha thamani duniani kama nuru. Hakuna kitu cha maana ulimwenguni kama nuru. Kwa sababu nuru ndiyo inawezesha shughuli zote kutendeka. Nuru ndiyo inawezesha macho yetu kuona. Nuru ndiyo mapambazuko ya mambo yote. Kwa sababu kama itatokea siku moja hakupambazuki, mambo mengi yatasimama. Wanadamu itabidi watafute nuru za ziada, lakini ambazo zina gharama, tena ambazo hazifikii kiwango ambacho Mungu anakihitaji au ambacho Mungu alikitoa cha jua. Kwa hiyo ndio maana Wakristo maandiko yanawazungumzia kwamba Mungu anawaona kama nuru. Anatamani kwamba matendo yake ya kimbingu, anatamani kwamba maneno yake ya kimbingu yaweze kuwa ndiyo sehemu ya maisha yao. Ndio maana katika fundisho letu hili tunauliza maandiko kwamba Mungu anatutazameje au anatuwakilisha na vitu gani hapa duniani. Hivyo basi tunaambiwa sisi ni nuru ya ulimwengu. Matendo yote ya giza ni kumuomba Mungu atupatie ushindi tuweze kuyashinda. Maandiko yanaendelea kutuambia kwamba Mungu anatuchukuliaje. Kipengele cha pili. Hapo kipengele cha kwanza ni kwamba sisi Mungu anawaona watu wake kama nuru ya ulimwengu. Wanapaswa wadhihirishe matendo yake mema mbele za wanadamu. Tukuja tusome baadhi ya hayo matendo. Sehemu ya kitu cha pili, Mungu anawatazamaje watu wake? Anawatazama kama watoto. Katika kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari wa 12, maandiko matakatifu yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kumbe taifa la Mungu, watu wa Mungu machoni pake hawasimami kama nuru tu. Kiwakilishi kingine anachokitumia anasema ni watoto wake, kwamba wote wanaompokea Kristo anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maandiko yamesema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kwamba hawa wanazaliwa si kwa matakwa ya mwili bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Kumbe mbele za Mungu taifa lake ni watoto wake. Hiki kinachozungumzwa hapa kwamba wanafanyika watoto ni baada ya kumpokea Yesu na kukubali kuwa ndani yake. Mungu anawachukulia si watu tena waliopotea, bali anawachukulia kama watoto wake. Kwa hiyo sisi mbele za Mungu, watu wa Mungu mbele zake ni watoto wake. Ndiyo maana mambo ya Mungu kwao watayachukulia kama ya nyumbani kwao, mambo ya baba yao. Hawataruhusu yaharibike, lakini pia hawatayafanya kizembe. Kitabu cha Wakorinto ya pili sura ile ya 6 na ule mstari wa 17. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana. Kigezo kingine cha kufanyika watoto wa Mungu ni kule kujitenga na ibada ya sanamu, ni kule kujitenga na matendo ya ulimwengu, ni kule kuisimamia kweli ya Mungu. Hicho kigezo pia kinatufanya Mungu atupokee kama watoto wake. Kwa hiyo sisi mbele za Mungu, watu wa Mungu mbele zake wanachukuliwa kama watoto. Mungu anawachukulia kama nuru ya ulimwengu, lakini kipengele cha pili anawachukulia kama watoto wake. Kitabu kingine ni Malaki sura ya 2 na ule mstari wa 10. Maandiko pia yanatuambia neno moja lifuatalo. Maandiko yanasema hivi: je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Basi mbona kila mtu wenu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zenu? Malaki anauliza kwamba je, hatuna baba mmoja tu? Kumaanisha kwamba sisi ni watoto mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anatuchukulia mbele zake sisi ni watoto wake. Ndio maana katika maandiko kuna wale wanaoitwa watu wa Mungu na kuna wana wa Mungu. Watu wa Mungu ni wote, kwa sababu wanadamu wote waliumbwa na Mungu. Lakini katika mambo ya ukombozi baada ya uasi, kuna kigezo, kuna kitu ambacho wanadamu baada ya kuwa wamepewa uhuru wa kuchagua, huwa kuna matabaka mawili. Kuna wale ambao wataendelea kuwa watu wa Mungu kwa maana ya uumbaji, na ndio maana baraka za Mungu zinawaangukia wote. Kama ni mvua, Mungu anawaletea wote; kama ni jua, mibaraka mbalimbali, kama ni hewa, ni uzima, wote anawapatia. Lakini tunapofika kwenye mambo ya wokovu, kwenye mambo ya ukombozi, wapo ambao wanafanyika wana, wanatoka kwenye hali ya kuwa watu wa Mungu peke yake, wanapiga hatua ya pili kuwa wana wa Mungu. Ndio maana hapa sasa, ili ufanyike kuwa mwana wa Mungu ni kumpokea Kristo na kukubali kukaa ndani ya mapenzi yake, kukubali kuongozwa na neno lake. Lakini kigezo cha pili ni kule kujitenga na mambo ya ulimwengu. Ndio maana hicho kitabu cha Wakorinto kimesema kwamba Mungu anawaambia tokeni kati yao mkatengwe nao, msiguse kitu kilicho kichafu. Mkifanya hivyo atatupokea, tutakuwa kwake wana wake wa kiume na wa kike. Jambo la tatu, Mungu anatuchukulia kama nini? Jambo la tatu, sisi ni taifa lake. Mungu anatuchukulia sisi, anachukulia watu wake kama taifa lake. Kitabu cha Petro ya kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa 9 na wa 10 imeandikwa, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalume, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Mungu anatufananisha na taifa au raia wake. Yeye ndiye mfalme, lakini sisi ni raia wake. Kwa hiyo watu wa Mungu mbele zake, baada ya kuwa nuru, hawapaswi kubaki nuru peke yake. Ndani yake wanapaswa kuwa watoto. Baada ya kuwa watoto, wanaungana pamoja wakiwa wengi, wanaunda kitu kinachoitwa taifa. Yaani ni kusema ni raia wa ufalme wa Mungu, lakini wakiwa ni wale raia wema. Unajua hata katika taifa kuna raia wema wenye mapenzi mema, lakini pia kuna raia ambao sio wema. Lakini machoni pa Mungu hawa wao ni raia wema. Kwa hiyo majukumu wanayopaswa kuyafanya ni kufanya kazi za ufalme, za mtawala, ni kulinda mali za mtawala ambaye ni Mungu wao, lakini pia ni kuwa waaminifu katika sheria hizo za Mungu na kulinda mipaka ya ufalme. Haya yana maana pana sana kiroho, kwamba Mungu anapotuchukulia sisi kama raia wake, tukiwa chini ya yeye kama mfalme wetu, tunapaswa kulinda ufalme wake. Tunalindaje ufalme wa Mungu?
Tunaulinda ufalme wa Mungu kwa kuinua neno la Mungu, kwa kuinua kafara ya Kristo, kwa kuinua sheria yake na kwa kutimiza jukumu la kutangazia ulimwengu onyo la mwisho. Si kusema tu kwamba sisi ni raia wa ufalume, hapana. Badala yake, ili tutimize jukumu hilo, ni kufanya mfalume anachoelekeza, ni kulinda mali ya mfalume. Mali ya mfalume kuu hapa duniani ni mambo mawili. Ni kazi ya Injili inayoambatana na neno la Mungu. Yaani ni kazi ya huduma za Injili kwa njia ya neno. Lakini mali sehemu nyingine au kazi nyingine au mali nyingine ni ile kazi ya Injili inayoambatana na kusaidia wahitaji. Hiyo ndiyo mali inayopaswa kulindwa na taifa la Mungu. Kwa sababu maandiko yanatuambia mwana wa Adamu atakapokuja atawaweka wale ambao ni raia wake mkono wa kuume na wale ambao si raia wake mkono wa kushoto. Atawaambia wale mkono wa kuume ambao ni raia wake waingie mbinguni wapokee uzima wa milele. Lakini atawaambia wale wale mkono wa kushoto waende katika hukumu ya milele, kwa sababu hawa raia walilinda mali ambazo ni za ufalme. Ni kitabu cha Mathayo 25 mstari ule wa 31 hadi wa 41, ambapo anazungumzia namna ya kulinda mali za mfalme, maana yake kuwahudumia wajane na mayatima na watu wenye shida katika dhiki zao. Ndicho ambacho Yakobo alikuja akakieleza vizuri. Ni katika kitabu cha Yakobo 1 mstari ule wa 27. Maandiko matakatifu yanasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hii ndiyo mali ya Mungu. Tunapokuwa raia wa ufalme wa Mungu, raia waaminifu, lazima tuilinde mali ambayo ni Injili katika matawi yake mawili. Kupeleka ujumbe kama Mathayo 24 mstari wa 14 inavyosema, ambapo imeandikwa kwamba tena habari njema hii ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote ili kuwa ushuhuda, na hapo ndipo mwisho utakapokuja. Hii ndiyo mali ya mfalme, hii ndiyo mali ya mkuu wetu tunayopaswa kuilinda. Lakini mali nyingine ni kuwatazama wayatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa hiyo ndio maana tunapokuwa sehemu ya raia wa ufalme wa Mungu lazima tuyatimize hayo, ndipo tutakapokuwa raia waaminifu. Mungu anatutazameje? Kipengele cha tatu, maandiko yanatuambia Mungu anatutazama kama watumishi wa kujitolea. Kama watumishi wa kujitolea mbele za Mungu. Tunapoingia kwenye huduma za kuihubiri Injili, za kuwasaidia wajane na mayatima, kuna lugha nyingine, kuna mazingira mengine ambayo Mungu anatutazama kama watumishi wake, lakini watumishi wa kujitolea, sio watumishi wa mshahara au sio watumishi wa kulazimishwa. Wakorinto ya pili sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6, maandiko yanasema, kwa maana hatujihubirii wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu alisema, nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Paulo anazungumzia kwamba wao wenyewe hawajiiti au hawajitumikii, isipokuwa wanao ule utumishi waliokabidhiwa na Yesu Kristo. Lakini pia maandiko yakazungumza kwamba waweze kuitoa hiyo elimu hiyo gizani, lakini wakimdhihirisha Kristo ambaye ni Bwana wa utukufu. Kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 1. Paulo anaendelea kutujulisha kwamba watu wa Mungu mbele za Mungu Ni watumishi wa hiari, sio watumishi wa mshahara. Paulo mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Kristo. Kwamba Paulo anadhihirisha kwamba mtu anapokuwa ameikubali kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu, mtu anapokuwa amekubali kuwa sehemu ya mtendakazi wa Mungu, machoni pa Mungu ni mtumishi. Yaani ni mtu ambaye anatumika na kazi hiyo. Lakini kumbuka kwamba mtumishi huyu ni yule mtumishi wa nyumbani. Unajua unaweza kuwa mtoto katika familia lakini usiwe mtumishi. Na watoto wengine ni wavivu, watoto wengine wana kiburi, wengine ni wazembe. Lakini watu wa Mungu ni watumishi wanaofanya kazi kwa bidii, lakini wakiwa ni watoto, lakini pia wakiwa wamevikwa nuru na hadhi ya kudhihirisha ufalme wa Mungu. Kwa hiyo basi, tunapozungumzia haya, inaonyesha wazi kwamba tunapaswa kuwa watumishi wa Mungu, lakini ni watumishi wa hiari. Hilo lazima tulizingatie. Kitabu kile cha Wagalatia sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu, na ndugu wote walio pamoja nami kwa makanisa ya Galatia, neema na iwe kwenu. Maandiko yanaendelea kutuonesha kwamba mbele za Mungu, machoni pa Mungu, sisi tunasimama kama watumishi. Ndio maana katika kitabu cha Wakorinto ya kwanza, Wakorinto ya pili sura ile ya 6 mstari wa kwanza imeandikwa, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Na hizi huduma zote hizi, kuwa mtoto wa Mungu, kuwa nuru, kuwa chumvi, kuwa raia wa ufalme, zinatokana na neema ya Mungu. Ndio maana Paulo anasema tunapokuwa tumepewa hii huduma ya kuwa watumishi, Paulo anasema kusema tusiipokee bure, bali ikafanyike kama Mungu anavyohitaji itendeke. Sasa katika kitabu cha Wafilipi, sura ile ya pili, lakini nianzie sura ya kwanza. Maandiko anasema mstari wa kwanza, Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu kwa mataifa wote katika Kristo Yesu walioko Filipi pamoja na maaskofu na mashemasi, neema na iwe kwenu. Bado maandiko yanaendelea kusema ya kwamba Paulo na Timotheo wakiwa ni watumishi au wakiwa ni watendakazi wa Mungu. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu duniani, Mungu anapowatazama ana uhakika kwamba nuru yake iko duniani. Hilo ni la kwanza. La pili, ana uhakika kwamba tayari ameweka watoto wake duniani wanaosimama kwa ajili ya ufalume wake au kwa ajili ya mamlaka yake. La tatu, ana uhakika kwamba anao raia duniani, anahakikisha kwamba raia wake wapo duniani kwa ajili ya kulinda mipaka yake, kwa ajili ya kulinda ufalume wake, kwa ajili ya kulinda mali zake hapa duniani. Sio hilo tu. La tatu, anakuwa na uhakika kwamba anao watumishi wanaomtumikia hapa duniani. Hayo mambo matatu, mambo yakiwa hayo manne, yanaendelea kudhihirisha wazi kwamba Mungu anapotazama watu wake hapa duniani, anakuwa na uhakika kwamba anao watoto, nuru ipo, chumvi ipo kwa ajili ya unajua anapozungumzia chumvi, chumvi ina tabia kuu mbili. Ina tabia ya kuleta ladha kwenye vyakula, lakini pia chumvi ina tabia nyingine moja ya kipekee ya kuzuia vitu visioze inapochanganywa ndani yake. Kwa mfano wale wanaoshughulika na kazi za samaki, katakata wanaanika, chumvi inazuia kuingia kwa wadudu wanaoleta uozo. Kwa hiyo Mungu anapokuwa na waraia wake wanaoshika amri zake na kutenda aliyowaagiza, ana uhakika kwamba nuru yake ipo duniani, Chumvi ipo kwa ajili ya kuzuia uharibifu zaidi. Yaani watoto wake wanakuwa sehemu ya kusaidia kwa sababu ya matendo yao kuwa mema, kwa sababu ya faraja yao, kwa sababu ya neno alilowapatia. Anakuwa na uhakika kwamba angalau uharibifu unapungua. Nataka niwaambie ndugu zangu, mema yanayotendeka duniani ni kwa sababu ya uwepo wa watu wa Mungu. Ndio maana Mungu anakuwa hana shida. Lakini pia ana uhakika kwamba raia wa kusimamia mali zake na ufalume wake wapo, lakini pia anakuwa na watumishi ambao wako tayari kwa ajili ya kutumika. Tena ni watumishi wa hiari. Katika kitabu kinachoitwa Testimony for the Church, Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, nitasoma haya kama tatu, kisha nitafute namna ya kumalizia mazungumzo yetu. Katika kitabu hicho cha Testimony kwa Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, ni ile ukurasa wa 9 wa hiki kitabu. Nitasoma maneno hapa. Maandiko yanasema kwamba it is God's purpose to manifest through his people the principles of his kingdom. Kwamba ni makusudi ya Mungu kudhihirisha kupitia watu wake kanuni za ufalume wake. Kumbe Mungu ameweka watu duniani ambao ana makusudi maalum ya kuwadhihirishia kwamba wanapaswa nao wadhihirishe kanuni za ufalme wake hapa duniani. That in life and character they may reveal these principles. Kwamba katika maisha na katika tabia wanapaswa wadhihirishe kanuni hizi. Kumbe maandiko yanapozungumzia jambo hili, tunapojifunza somo hili, tunaona wazi kwamba kwa hivi vielelezo ambavyo Mungu amevitumia kwa watu wake, tayari anakusudia kwamba kupitia tabia, kupitia matendo, wanapaswa wadhihirishe ufalme wake hapa duniani. Maongezi yao yawe ya kipekee kwa sababu wao ni taifa lingine. Mavazi yao yawe ni ya kipekee kwa sababu wao ni taifa lingine. Ulaji wao uwe ni wa kipekee kwa sababu wao sio wa ulimwengu huu. Ibada yao iwe ni ya kipekee kwa sababu wao ni nuru, wao ni chumvi, wao ni watoto, wao ni taifa, wao ni watumishi. Kadhalika mwenendo, familia zao, kanuni mbalimbali za kimisingi ya imani wanapaswa wajitofautishe na mataifa mengine au na watu wengine kwa sababu wao ni taifa la kipekee. Anaendelea kusema, he desires to separate them from the customs, habits and the practices of the world. Anakusudia, Mungu anatamani, na ndivyo anavyotaka kufanya na anavyofanya kwa wale wanaomtii, kuwatenga na desturi na mazoea na matendo ya ulimwengu huu. Ni kazi ya Mungu kujipatia watu ambao amewatenga au atawatenga na desturi na mazoea na matendo ya dunia hii. He seeks to bring them near to himself that he may make known to them his will. Mungu anatafuta kuwasogeza karibu naye ili waweze kupitia wao kufanya nia yake waijue, lakini pia hii nia ya Mungu iweze kujulikana duniani. Anasema this was his purpose in the deliverance of Israel from the Egypt. Hili ndilo lilikuwa kusudi lake alipowatoa Waisraeli katika nchi ya Misri. At the burning bush, Moses received from God the message for the king of Egypt. Let my people. The message for the king of Egypt, let my people go that they may serve me. Katika kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto, Musa alipokea kutoka kwa Mungu ujumbe kwa ajili ya mfalme wa Misri kwamba hebu wacha watu wangu waende kunitumikia. Hapa chini, God desires to take his people apart from the world and prepare them to receive his word. Mungu anakusudia kuwafanya watu wake wajitenge na ulimwengu na waandaliwe kwa ajili ya kupokea neno lake. From Egypt he led them to Mount Sinai where he revealed to them his glory.
Kule Misri, aliwaongoza mpaka mlima wa Sinai, mpaka pale ambapo wakapokea maelekezo au maneno kutoka katika mlima huo. Hapa chini anasema ukurasa wa 10. To the same cause, to the same work, he has called his people in this generation. Kwa kazi ile ile, kwa makusudi yale yale ya kuwafanya wadhihirishe tabia yake ulimwenguni, ya kuwafanya wamtumikie yeye, ya kuwafanya walinde mipaka mitakatifu iliyoharibiwa na adui. Amewaita watu wake katika kizazi hiki. To them he has revealed his will, and of them he requires obedience. Kwao amefunua nia yake na kwao anataka utii. In the last days of this earth's history, the voice that spoke from Sinai is still saying, "Thou shalt have no other gods before me." Katika nyakati zetu hizi, katika nyakati hizi za siku za mwisho za historia ya ulimwengu, sauti iliyosikika Sinai bado inaendelea kusema usiwe na miungu mingine. Huku chini anaendelea kusema, a great work is to be accomplished in setting before men the seven truths of the gospel. Kazi kubwa inapaswa kukamilika kwa kuwaambia wanadamu ukweli unaookoa. Mungu anahitaji kwamba watu waweze kuokolewa. Anahitaji kwamba watu waweze kufanya mapenzi yake duniani. Anahitaji kwamba watu wajiandae na hukumu inayokuja. Ndiyo maana ameweka taifa la Mungu, ameweka watu wake wanaofanya kazi ya wokovu, wanaofanya kazi ya kuwa nuru, wanaofanya kazi ya kuwa chumvi, wanaofanya kazi ya kama raia, lakini pia wanaofanya kazi ya utumishi wa hiari. Utumishi wa hela, utumishi wa kulipwa haupo, kwa sababu huwezi ukalipwa kazi za nyumbani kwenu. Anasema a great work is to be accomplished in setting before men the seven truths of the gospel. This is the means ordained by God to stem the tide of moral corruption. Hii ndiyo njia pekee ambayo Mungu ameikusudia ili kupambana na umomonyoko wa maadili. Katika ulimwengu huu tunavyoishi katika nyakati hizi za mwisho, tunaona wimbi kubwa sana la dhambi za kila namna. Mmomonyoko wa maadili ni mkubwa. Wanadamu wamefika mbali katika uasi, wamefika mbali katika ulevi, wamefika mbali katika unywaji, wamefika mbali katika uzinzi, wamefika mbali katika kila aina ya dhambi. Watu wanauana, wanatekana, wanafanyana matendo mabaya, ndugu na ndugu hawapatani, majirani hawaelewani. Maandiko yanasema njia pekee, licha ya serikali kufanya jitihada nyingi za kupambana na ubaya, lakini bado hazijaweza kufaulu. Sio ajabu kusikia jirani ya gereza ndipo kumefanyika mabaya, au jirani ya kituo cha polisi ndiko mabaya yamefanyika. Unaona wazi kwamba wanadamu hawaogopi na mateso ya kuumizwa mwili ili washindane na mabaya, kwa sababu kilicho ndani ndicho ambacho kina shida. Shida sio mwili ambao utapigwa, shida sio mwili ambao utaadhibiwa, lakini shida iko moyoni. Watu waambiwa habari njema, watu wampokee Yesu aweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, awafanye kuwa nuru yake, awafanye kuwa chumvi yake, awafanye kuwa raia wake, awafanye kuwa watoto wake, lakini pia awafanye kuwa watumishi wake. Watu wakipata uponyaji wa namna hiyo, maovu yanayotendeka duniani yatapungua. Watabaki wale ambao wamebaki na ufalme wa Shetani. Lakini ni lengo la Mungu, maandiko yanatuambia ni lengo la Mungu na ni kusudi la Mungu kwa njia ya kupeleka onyo duniani, kwa njia ya kudhihirisha kusudi la Mungu duniani kupitia watu wake, maovu yatapungua. Lakini pia maandiko yanasema this is the means of restoration of his moral image in man. Hii ndiyo njia pekee ya kurejesha, ya kuhuisha sura ya Mungu kwa wanadamu. Unajua, kutenda maovu, kuzama katika ubaya, uharibifu wa kila aina, ni kwa sababu sura ya Mungu imepotea ndani ya mwanadamu.
Kwa sababu mwanadamu akishaingia kwenye perfect control of Satan, ndipo anaingia kwenye utendaji wa mabaya zaidi. Akiingia kwenye kutawaliwa kamili na shetani, Roho wa Mungu amewekwa kando, ndipo mwanadamu hugeuka kuwa mnyama, ndipo mwanadamu hugeuka kuwa kafiri, ndipo mwanadamu hugeuka kuwa mbaya, mharibifu, kwa sababu Roho wa Mungu amepotea ndani yake. Ndiyo maana kupitia ujumbe wa matengenezo, ujumbe wa uamsho na matengenezo, maandiko amesema ndiyo njia pekee ya kurejesha. Kuu ujumbe wa uhuisho na matengenezo ndiyo njia pekee ya kuwarejeshea wanadamu sura ya Mungu ndani yao. It is his remedy for universal organization. Ndiyo dawa kwa ajili ya muungano wa kiulimwengu. It is the power that draws men together in unity. Hii ndiyo nguvu pekee inayoleta umoja kwa wanadamu. Nataka niwaambie ndugu zangu, fedha haiwezi kaleta umoja kwa wanadamu. Fedha inaweza kaleta makubaliano, lakini sio umoja. Siasa haiwezi kuleta umoja kamili kwa wanadamu. Dini za uongo haziwezi kuleta umoja kamili kwa wanadamu. Ni pale tu wanadamu watakapokubali onyo la mwisho, watakapokubali ujumbe wote wa malaika watatu, watakapokubali ujumbe wa kuwa na kiasi, wakubali ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani, waelewe na unabii wa giza lililopo duniani, wajitenge na mafundisho ya uongo, ndipo ambapo watapona, ndipo ambapo watakuwa watoto wa Mungu, ndipo ambapo watakuwa nuru ya ulimwengu, ndipo ambapo watakuwa chumvi ya ulimwengu, ndipo ambapo watakuwa raia wa ufalme wa Mungu, na ndipo ambapo watakuwa watumishi huru na wa kujitolea kwa kazi ya Mungu. Bila hivyo umoja kamili kwa wanadamu hauwezi kupatikana. To present this truth in the work of the third angel's message. Kuhubiri ujumbe huu, ujumbe unaowaelekeza watu wageuke kuwa nuru ya ulimwengu, ujumbe unaowaelekeza watu wageuke kuwa chumvi ya dunia, ujumbe unaowafanya watu waweze kuwa watoto wa Mungu, ujumbe unaowafanya watu waweze kuwa taifa la Mungu, ujumbe unaowaita watu wamtumikie Mungu kwa hiari, ni kazi ya malaika watatu. Anasema ni kazi ya malaika watatu. The Lord designs that the presentation of this message shall be the highest, greatest work carried on in the world at this time. Bwana anakusudia kwamba ujumbe huu uweze kuwa sehemu kubwa na ya kazi ya msingi katika ulimwengu huu. Ndugu yangu, fanya maamuzi mazuri, uwe mtoto wa Mungu. Fanya maamuzi mazuri, uwe nuru ya Mungu. Fanya maamuzi mazuri, uweze kuwa raia wa ufalme. Fanya maamuzi mazuri, uweze kuwa mtumishi wa hiari katika kazi hii, ili kusudi wakati Mungu anaendelea kuweka muhuri kwa watu wake, na wewe uweze kuwa sehemu ya wale ambao watawekewa muhuri kwa ajili ya uzima ujao. Hebu Mungu atusaidie, akuwezeshe kuwa sehemu ya kufanya kila ambacho Mungu anakitaka. Ni wakati huu tulionao ni wakati wa utangazwaji wa ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu unaoungana na malaika mwingine. Baada ya kazi hii mwisho utakuja. Hebu Mungu atujalie, Mungu akujalie, akuwezeshe kuwa sehemu ya mshirika wa kazi ya Mungu. Hakuna kazi nyingine ya thamani duniani kama kazi ya Mungu, kwa sababu yenyewe ina matumaini, ina ahadi ya uzima, lakini mambo mengine hapa duniani yanaisha. Watu wengi walitamani kuuboresha ulimwengu, lakini wakashindwa kwa sababu ya ufinyu wa muda, kwa sababu ya ukomo wa maisha. Mungu akubariki, akuwezeshe ili ufanyapo maamuzi mazuri mbingu zikupokee. Kristo Yesu akuandike katika kitabu cha uzima, atakapokuja atuchukue kwa pamoja kwenda mbinguni. Bwana akubariki katika jina la Yesu, amina. Baada ya hapo, hebu tuombe kwa ajili ya kumshukuru Mungu katika tafakari hii ya leo, ili tuendelee kuwa chini ya mikono yake salama. Hebu tuombe. Tunakushukuru Baba yetu kwa mausia haya. Tunatamani sana na tunapenda tuwe watoto wako. Tunapenda pia tuwe nuru yako ya kukudhihirisha duniani. Tunayo kila sababu ya kutamani kuwa watumishi wako wa hiari. Tunatamani pia tuweze kuwa raia wako wanaounda ufalme wako, watendao yale ambayo wewe mwenyewe ungeyatenda hapa duniani. Lakini kwa sababu miili ni midhaifu, roho ziradhi, tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi kutupatia Roho Mtakatifu atuwezeshaye kuenenda sawasawa na hayo.
Neema yako tunahitaji. Maisha yetu yaendelee kuwa chini ya usimamizi na uangalizi wako. Upendo wako mwingi uendelee kuwabariki watazamaji wetu, na siku nyingine utakapotupatia kibali cha kuendelea kujifunza, tuendelee kulisifu na kulitukuza jina lako. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amina.